Jeshi la NATO limefanya mpango wa haraka wa kupeleka makombora ya kisasa ya ulinzi pale nchini Ukraine, ambapo kwa mujibu wa kamanda mkuu wa NATO barani Ulaya, jenerali wa jeshi la anga la Marekani Alexus Grynkewich amesema kwa yuko chini ya maelekezo maalum ya kuhakikisha anafanya haraka iwezekanavyo kupeleka mifumo ya ulinzi wa anga na makombora aina ya Patriot nchini Ukraine. Akizungumza kwenye mkutano wa kwanza wa Land Euro ulioandaliwa na chama cha jeshi la Marekani Association of the US Army mjini Wiesbaden, Ujerumani, Julai 17, Jeneral Grynkewich amesema, sitazungumzia sana kuhusu idadi ya silaha tunazotuma au lini zitawasili. Sitaki kuwapa Warusi au mtu mwingine yeyote taarifa hizi. Ameeleza kwamba NATO pia inatafakari uwezo mwingine unaohitajika kwa ajili ya kuisaidia Ukraine na inajiandaa kuwasilisha mapendekezo hayo kwa viongozi wa kisiasa kwa ajili ya maamuzi. Kauli hii inakuja siku chache baada ya rais wa zamani wa Marekani ambaye sasa ni rais wa 47 Donald Trump kutangaza hadharani kuwa ana nia ya kupeleka mifumo zaidi ya Patriot nchini Ukraine. Aidha, kamanda huyo amesema anatarajia kuitisha mkutano wa pamoja wa mataifa ya Ulaya ili kuratibu usafirishaji wa mfumo huo na vifaa vingine muhimu, akisema, naomba nimnukuu, tutatazama kile kinachowezekana kufanyika haraka. Vifaa vilivyopo tayari Ulaya vinaweza kusafirishwa kwa kasi zaidi kuliko vile ambavyo tunavisubiri kutengeneza kiwandani. Vile vya kiwandani vitakuja baadaye kwa ajili ya kujaza pengo ambalo litajitokeza. Marekani ilianza kupeleka mifumo ya Patriot nchini Ukraine kwa mara ya kwanza mwezi April mwaka 2023, na mara tu baada ya kuwasili, mifumo hiyo ilianza kutumika kukabiliana na vitisho vya makombora ya hali ya juu ya Urusi ambayo inafahamika kama hypersonic. Hadi sasa jumla ya mataifa 19 tayari yameshanunua mfumo huu wa kisasa uliotengenezwa na kampuni ya Raytheon, huku zaidi ya vitengo 250 vya kurusha makombora vikiwa vimesambazwa duniani kote. Kwa mujibu wa Tom Larbert, rais wa kitengo cha ulinzi wa ardhi na anga katika kampuni ya Raytheon, Marekani inamiliki kati ya vitengo 85 hadi 90, huku vingine vikiwa ni vya mataifa 18 yaliyobaki. Jeshi la Marekani linapanga tena kutengeneza mifumo mipya ya Patriot ili kuchukua nafasi ya ile ambayo ilitumiwa pale nchini Ukraine na pia kujenga vituo vipya vya kuongeza uwezo kwa ajili ya kukabiliana na Urusi. Kutokana na mahitaji yanayozidi kuongezeka, nchi kama Ujerumani ambayo nayo ilitoa mfumo wa Patriot kwa Ukraine wameagiza vifaa vipya ili kujaza pengo na kuimarisha ulinzi wa ndani. Kiwanda cha Raytheon kwa sasa kina uwezo wa kuzalisha makombora 12 ya kurusha zile fire units kwa mwaka, kiwango ambacho kampuni hiyo inasema kinatosheleza mikataba ya sasa na ile ambayo inatarajiwa. Kwa upande mwingine, kampuni ya Lockheed Martin nayo imeongeza kasi ya uzalishaji wa makombora ya kisasa aina ya PAC-3 MSE Patriot Advanced Capability-3 Missile Segment Enhancement. Kwa mujibu wa Jason Reynolds, makamu wa rais wa mipango ya juu makombora katika kiwanda cha Lockheed Martin, kampuni hiyo inalenga kufikia uzalishaji wa makombora 650 kwa mwaka ifikapo 2027 kutoka wastani wa sasa ambapo anazalisha takribani makombora 550 kwa mwaka. Reynolds amesema kwamba wafanyakazi karibu wa serikali Marekani wamesema wanaye mpango wa kuhakikisha kwamba wanailazimisha hizo kampuni zote kutengeneza makombora hayo mapema iwezekanavyo ili kuongeza uwezo wa kutengeneza makombora hadi kufikia makombora 750 kwa mwaka. Lakini pia wamesema kwamba serikali bado haijatangaza rasmi kiwango cha juu zaidi cha uzalishaji, lakini majibu ya sasa wanaonekana wana mpango wa kufikia hadi uzalishaji wa makombora 1000 kwa mwaka. Licha ya kutotaja idadi kamili ya vifaa vinavyotumwa au muda halisi wa usafirishaji, Jeneral Grynkewich amesisitiza kwamba amepewa maelekezo ya kuhakikisha Ukraine inapata kila kitu ambacho anakihitaji kwa ajili ya kujilinda, akisema tutakuwa na mengine ya kufuata, tutasonga mbele kwa kasi kadri inavyowezekana. Kuna uratibu mkubwa unaofanyika ili kuhakikisha hili linafanikiwa, lakini tayari tumeshafikia hatua ya maandalizi kwa ajili ya kundi la kwanza la vifaa vya Patriot kuanza kusafirishwa kwenda pale nchini Ukraine. Tukiwa bado hapo hapo Ulaya ya Magharibi, tumeambiwa serikali ya Ujerumani wiki hii imewasilisha rasmi ombi kwa uongozi wa Pentagon, kwa maana ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani, kuhusu ununuzi wa mfumo wa kurushia makombora wa Typhoon unaotengenezwa na kampuni ya Lockheed Martin, huku bara la Ulaya likiendelea kushughulikia mpango wake wa kutengeneza silaha za masafa marefu. Mfumo huo wa Typhoon una uwezo wa kurusha makombora yenye uwezo wa kufikia umbali wa hadi kilomita 2000. Ombi hilo ambalo linaonyesha jitihada za Ujerumani kuhakikisha inalinda nafasi yake kiusalama, hasa wakati ambapo hatua ya mwisho ya Marekani kuthibitisha mpango wa utawala wa Biden wa kutuma makombora hayo bado haujafikiwa rasmi. Mpango wa Joe Biden wa makombora ya masafa marefu ambao unatarajiwa kuanza rasmi mwaka 2026 unahusisha makombora aina ya SM-6 Tomahawk pamoja na silaha nyingine za kisasa zinazotengenezwa ikiwemo zile za hypersonic, kwa mujibu wa taarifa ya pamoja ya Marekani na Ujerumani iliyotolewa Julai 2024 kando ya mkutano wa kilele wa maadhimisho ya miaka 75 ya NATO uliofanyika mjini Washington. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius anasema wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Washington mnamo Julai 14, akisema kwamba hatma ya mpango bado haijathibitishwa, lakini ana matumaini kwamba utekelezaji wake utafanikiwa. Katika muktadha huo, hatua ya Ujerumani kuonyesha nia ya kununua makombora ya Typhoon inaweza kutazamwa kama jitihada za kuhakikisha mpango wa ulinzi wa mashambulizi ya masafa marefu unaosubiriwa haukwami, hasa wakizingatia kuwa silaha hizo zinatazamwa kwa njia ya kujibu shambulizi lolote la Urusi kwa haraka na ufanisi mkubwa zaidi. Kwa sasa mataifa ya Ulaya bado hayana uwezo wa kuzalisha silaha zenye uwezo wa kufikia masafa marefu kama Typhoon, ambapo Waziri Pistorius amekiri kwamba bara hilo linahitaji muda wa miaka 7 hadi 10 kuweza kufanikisha uundaji wa teknolojia hiyo kupitia mpango wao wa pamoja unaofahamika kama European Long Range Strike Approach ELSA. Mpango huo wa Ulaya una lengo la kuimarisha uwezo wa mataifa barani Ulaya kushughulikia tishio lolote la kijeshi bila kutegemea Marekani, hasa katika mazingira ambayo yanabadilika ya kisiasa, kiusalama pamoja na kiteknolojia. Kwa hiyo hili na lenyewe ni moja kati ya jambo ambalo linagonga headline kwamba nchi za magharibi sasa hivi zinafikiria namna gani ambavyo zinaweza zikaanza kujitengeneza zikajiweka imara kukabiliana na majeshi ya Urusi au kukabiliana na serikali ya Urusi pindi Warusi watakapokuwa wamesema sasa wapo tayari kuliamsha dude. Naweka nukta na ripoti ambayo inaihusu Marekani ambao wamesema wanaye mpango wa kujenga kituo cha boti za kasi karibu na bahari ya China ya kule kusini. Katika hatua inayoonekana kama sehemu ya mkakati wa kukabiliana na hatua za kichochezi za China katika bahari ya China Kusini, Marekani imepanga kufadhili na kujenga kituo kipya cha boti za kasi katika pwani ya magharibi ya kisiwa cha Palawan kilichopo pale Ufilipino. Kituo hicho kitatumika kuendesha boti angalau 5 za haraka zitakazotengenezwa na kampuni ya Marekani ya Lincoln Craft inayobeba au inayofanya utengenezaji wa vyombo vya majini kwa ajili ya jeshi pamoja na vyombo vya usalama, hasa kwa ajili ya kazi ya kufuatilia kuzuia uvamizi wa haraka. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa, meli hizo zitajumuisha boti za kushambulia pamoja na zile zenye muundo wa rigid hull, na uwezo huu wanasema kwamba wao wanaye mpango wa kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakuwa na maghala ya kuhifadhi vifaa vya kuhakikisha wanakabiliana na Mchina. Lengo kuu ni kuisaidia jeshi la Ufilipino kuimarisha doria pamoja na ulinzi katika maeneo ya bahari ya China Kusini, ambapo matukio ya mvutano kati ya meli za Ufilipino na zile za China yameongezeka kwa kasi zaidi. Kwa muda huu sasa, China imekuwa ikitumia mbinu za kufanya mashambulizi au mbinu za kutengeneza fujo kuonesha umiliki wake kwenye miamba isiyo na wakazi wala ujenzi, hali ambayo imekuwa ikiibua mivutano na mataifa mengine. Mwezi mmoja uliopita, walinzi wa pwani wa China walinaswa kwenye video wakitumia mizinga ya maji dhidi ya boti za uvuvi za Ufilipino karibu na eneo hilo la bahari. Mapema mwezi huu, China ilitangaza kupeleka doria ya kijeshi katika eneo la Scarborough Shoal ambalo ni sehemu ya maeneo yanayodhibitiwa na Ufilipino. Pentagon inaendelea kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na washirika wake wa Indo-Pacific, ambapo mwezi Mei waziri wa ulinzi wa Marekani Peter Hussey alitoa tamko la pamoja na mawaziri wa ulinzi wa Japani, Australia na Ufilipino wakilaani hatua za China za kuchochea mzozo katika bahari ya China Mashariki ECS pamoja na bahari ya China Kusini SCS. Katika tamko lao la viongozi hao walipinga vikali tabia ya China kufyatua au kufanya matendo hatarishi dhidi ya Ufilipino katika ukanda wa SCS na walikubaliana kuongeza ushirikiano wa kijeshi, mazoezi ya pamoja pamoja na kubadilishana teknolojia na taarifa za ulinzi. Kituo kipya cha boti ya kasi kinatarajiwa kuanza kufanya kazi rasmi katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2026 ambao unatarajiwa kuanza Oktoba mosi mwaka 2025. Hizi ni habari za kivita kutoka katika maeneo mbalimbali, tunaendelea kuzikusanya kadri ambavyo tunazipokea ili mwe mnajua nini ambacho kinaendelea katika maeneo hayo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.